Na awe na bidii. Semeni bidii. Amen. Awe na bidii. Na siku hizi vijana hawafai kuangalia tu urembo, wanafaa kuangalia character. Amen. Hata kama urembo inavutia, lakini pia ina character, kwa sababu you can marry a knife instead of a wife. Mumenielewa? Bwana asifiwe. Wazee wale wameolewa, wameoa ndio wanaweza jua kama alioa mke ama kisu. Wife or knife. Unajua kazi ya kisu ni kukuduga na maneno. Ukilala, kukuduga. Wageni wakiwa kukuduga, aibu dogodogo, heshima dogodogo. Bwana asifiwe. Na unajua Biblia inasema enyi wake waheshimu wazee waume wenu. Bwana asifiwe. So mimi nimekutana na watu walioa knife instead of wives. Nashukuru Mungu mimi nilioa a wife. Simu nipigie makofi Bwana. Amen. Kwa sababu kazi ya mke ni kuvumilia na kuheshimu. Amen. Na asiaibishe mzee wake. Biblia inasema ya kwamba yule mke huaibisha mzee wake ni kama mifupa iliyooza. Amen. Na sisi kama wake wa Kristo, kuna venye tunaenda tukiaibisha mzee wetu ambao ni Yesu. Anasema, "Oh, kai." Na unajua hakuna kitu baya kama nini? Aibu. Semeni aibu. Hakuna kitu kibaya. Afadhali unyime mtu chakula kuliko aibu. Is it true? Aibu ndio one of the greatest thing ever you can do to somebody. Aibu ni baya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata kama mmekubaliana na mzee, kuna siku zake za kupika. Lakini wageni wakiingia, we kanyangia. Kanyangia na uende kwa kitchen mosmos. Kama hakuna kitu kilikuweko. Usikuwe kama huo mke mwingine alifanya aibu. Wageni wakaingia kwa nyumba, wakakaa tu kwa meza, wanapiga tu story. Mzee anauliza mama akimfungia macho. Mama nani, kwani leo hatukuli wageni? Anamwambia haukumbuki leo ni siku yako ya kwenda kitchen. Sasa unafikiriaje hiyo maneno? Mzee anasikia kama roho itatoka. Kama nchi inaweza pasuka iingie na imeze na ifuke kama siku ya Dathan na Kora. Semeni heshima. Huyu mzee ambaye ni Yesu anapenda heshima. Na unajua heshima ya mzee ni kutambuliwa. Meet the husband, the man who got me. Do you know huyu mzee anapenda heshima na kuinuliwa? Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Anapendaga hiyo heshima. Anapendaga kuinuliwa. Na hiyo ndio heshima ya mzee. Hata wale wameolewa, kama unataka mzee afurahi na akuletee vitu, especially huu msimu wa Christmas, jua kumuinua. Kama watu wa huko wanajua kutambua wake zao, watu wa Nyanza. Meet the wife who is peculiar and unique, the mother of my children. Hata mke akiinuliwa hivyo, si anaweza atapiga magoti kama watu wa Uganda? He? Amuoshe mikono kama amepiga magoti hivi. Mwambie, what do you want my Lord? Bwana asifiwe. Na mzee akiinuliwa, anaulizwa kama wengine nilisikia, akiingia tu kwa nyumba koti inachukuliwa. Anaulizwa chakula iko tayari na maji ya kuoga. Karibu.
Utaanza na matunda ama chai? Kama ni wewe, hiyo nyumba unaweza hama? Si unatamani jioni ifike uulizwe tu hiyo tena. Bwana asifiwe. Unatamani jioni hivi, lakini kama ni kuambiwa mambo ingine inakuvuja moyo, hata unatamani kukaa na wazee huko nje masaa iendaende upate wamelala. Bwana asifiwe. Am I communicating? Naongea ya hapa na ya huko yote na igonga, kwa sababu ni kumaliza namaliza. Jina la Bwana libarikiwe. How are you behaving? Tabia zako kwa nyumba yako na kwa mzee huyu wa dunia na wa Yesu ambayo ni Yesu iko aje? Kwa sababu haiachani, haiachani. Huyo mzee ambaye ni Yesu anapenda kuinuliwa na heshima. Hivyo ndivyo ilivyo hata sisi wazee tunapendaga heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mke ambaye ako na bidii, zealous for the good work. Na huyu mke ati anaamkaga asubuhi anapanga nyumba yake vizuri, ndio anaitwa virtuous wife. Proverbs 31 woman. Anaamkaga asubuhi anatengeneza doma na nguashe na uji. Mzee akiamka na watoto wanapata tayari imeiva, ni kuchangamkia tu. Ati wanamuita blessed, wanamuitaga amebarikiwa. Amen. Na unajua hata plot si wazee wanafaa kununua, ni wamama, kulingana na Proverbs 31. Nyinyi hamjasoma hiyo. Si sisi tunafaa kununua plot, ni nyinyi wa mama. Ati anaamkaga anaenda ananunua shamba na anajenga nyumba. Huyu mke aliye na bidii. Mke wa Kristo pia anafaa kuwa na bidii. Can I get amen? Nimeletewa a wife of noble, noble character who can fight. Ukisoma hiyo proverb that wanaenda usome yote. Uone mke ndio anafaa hata kununulia mzee gari. Mwambie these are the keys. Take the key, my husband. Umetembea miguu muda mrefu. Shika. Ati huyo mke anaitwa, she considers a field and buys it. Si mzee. Hallelujah. Ati anaenda napata shamba Kamulu na ananunua. Out of her earnings she plants a vineyard. Ati si pesa ya mzee, pesa yake. Hii imenitoka wapi? Si ni roho? Ni roho anaongea. Ili mke ambaye ako na bidii. Hata Yesu anapenda mke aliye na bidii. Amen. Mke ambaye ako ati anaamkaga bado kama hakujapambazuka and provide food for her family and portion for her female servants. Hii nitafundisha wamama ili wajue si mzee anafaa kununua uwanja, ni mama. Mwambie mzee, tumenunua uwanja Ruda, kuja tujenge, tusaidiane. So kanisa, Yesu anatarajia wawe na bidii kama mke. Am I communicating? Mke ambaye ni kanisa anafaa kuwa na hamu ya bidii ya kufanya kazi nzuri. Amen. Si watu wanatishatishwa ili watoe. Ati anatishwa ili atoe. Hapana. Ni mtu ambaye ako na bidii ya kufanya kazi nzuri. Kutoa fungu la kumi ni part ya mke wa Kristo. Kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Ili kazi ya Mungu iendelee. Kazi yote nzuri ni ya kanisa ambalo linajitayarisha kupokea Yesu atakapokuja kama bwana harusi. Si watu wanasukumwa, watu walio na hamu ya kazi yote nzuri. Semeni hamu. Hamu si ni tamaa.
Kuna maandishi mengine inasema cravings, zingine inasema zealous, zeal ni ile bidii, kuwa na hamu. Sasa sijui kama uko na hamu ya kufanya kazi nzuri, kujiosha, kujitakasa na kuwa na bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mke kazi yake ni kuamka mapema, kujitayarisha na kutayarishia familia yake chakula. Ati anaenda analocate a land and buys it, na anainunua. Anaambia mzee, kuja nikusurprise. This is a piece of land for us. Nimesave out of her earnings. Zile pesa unaambiwa chakula na zile unafanya biashara, wewe ndio unashughulika kununua uwanja na kujenga na kupanda mizabibu. Simseme amen. Huyo sasa ni mke, noble wife. Na pia kwa upande ule mwingine, a noble wife of Christ must be diligent, must be not lazy. Hafai kuwa lazy. Jina la Bwana libarikiwe. Anafaa kuwa mtu wako na bidii ya kufanya kazi nzuri. Amen. One day the bridegroom will come. Siku moja bwana harusi atakuja. Na atakuja kwa sababu ya mke wake. Bwana asifiwe sana. Atafuta machozi yote kwa huyu mke, shida na matatizo na kuchoka. Ataambiwa pole. Kuna siku wazee waliimba hapa wimbo ati atawakaribisha na wapapase waambie pole. Mnakumbuka hiyo wimbo? Baba Gloria hayuko leo, simuoni. Mnakumbuka? Akiwakaribisha. I remember that song. Ni vile ilipotea. Si mnaikumbuka? Karibu sana. Ata Bwana atawakaribisha na kuwapanguza. Huyo ni Yesu. Bwana asifiwe. He'll wipe their tears away. Until that day, mpaka siku hiyo ifike, let us stay faithful, watchful and devoted. Do I say that again? Kwa sababu hiyo siku itakuja. Kabla siku hiyo ifike, wacha tukue waaminifu, wacha tukae tukiwa macho na tukikesha, na tuwe watu walio na bidii ya kufanya kazi iliyo njema. Amen. Kanisa linafaa kuinua kichwa, limtazame Yesu kwa sababu ako karibu kukuja. He is coming. Amen. The bridegroom is coming. Praise the name of the Lord. I say the bridegroom is coming. And the church must be ready to receive the bridegroom. Bwana asifiwe. Lift your hands because the bridegroom is coming. And when he comes, he may find a bride who is ready. Praise the name of the Lord. Who is filled with love. Wacha akija apata mke ambaye ako tayari na amejawa na upendo wa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Atapanguzwa machozi na ataambiwa pole kwa safari, pole kwa kuchoka, pole kwa kupika, pole kwa kuangalia mambo ya kanisa, pole. Akiambiwa pole, sio pole tu ya kupapaswa, ni pole ya kupewa zawadi. Can I get amen? Kazi yote tumefanya kwa sababu ya Yesu tutalipwa, na kazi yote itajaribiwa kwa moto, na ni motive itaangaliwa. Kwa nini ulifanya hiyo kazi? Kwa nini ulitoa? Kwa nini ulikesha? Kwa nini ulifunga? Kwa nini ulileta hiyo pesa ya fundraising? Kwa nini ulibariki pastor? Kwa sababu kuna wengine wanabariki pastor waonekane ndio wametoa mingi.
Na sawa, pastor atakula na apate nguvu ya kuhubiri, lakini siku hiyo ikifika hautapata kitu. Can I get amen? And that's why we must have right motive. Can you say right motive? Tunapofanya kazi hii, usifanye tu uonekane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usinunulie pastor gari uonekane. Nasema ama pastor alikuwa na njaa, nikahimizwa nimbaie chakula. Bwana asifiwe pande hii. Bwana asifiwe pande hii. Ni siku tulikutana na mchungaji town ya juu. Nikahimizwa nimpeleke tu kwa hoteli ya town ya juu. Semeni town ya juu. Haleluya. Nipungieni mkono. Bwana ataangalia motive. Kwa nini ulitoa hizo pesa? Na sasa hiyo kazi yote itajaribiwa na moto. Kazi yote itajaribiwa na niyo wakati wa harusi. Hiyo harusi harusi tu. Kuna shughuli nyingi zitafanyika. Nitakuambia Sunday. Bwana asifiwe sana. Kuna shughuli nyingi zitafanyika siku hiyo. Kazi yote itajaribiwa na kazi ikichomeka, Biblia inasema wewe utakuwa tu umechomeka, kazi yako imechomeka na umepitia kwa moto. Yote ikichomeka itaonekana uliifanya kwa nia mbaya. Wewe utapata taji moja tu inaitwa taji ya uzima, ndio utawekelewa kwa kichwa. Hizo zingine sita hautapata. Na vile ulikuja kanisa mapema, na vile uliomba. Tulipotangaza 21 days kama January, kwa sababu nataka ukule vizuri Disemba. Disemba ukule vizuri na ukule nyama na chochote kule, kwa sababu January is coming. 21 days. Semeni 21. Ingawaje kuna wengine wanakulaga nyama wakati tuna. Unapata tu anastuka. Mwingine alipatwa na pasta amewekelewa nyama na ugali na kachumbari. Anastuka. Saa hiyo pasta ameng'ang'ana, ako 20. Anastuka. Kachumbari na unajua nyama choma na ilikuwa na tumafuta tumafuta hapo. Wewe unafikiriaje? Na mboga za kienyeji, managu. Pale kando. Na kajuisi ya mango na kuteremsha. Hiyo pastor anasema Mungu saidia watu wako. Na bado watu wake ni kukula wanakula. Unaweza sikiaje kama ni wewe? Sasa hiyo tuko 21 na tunasema 20. Saa hii tumebakisha 3. Jikaseni tutatoboa. Na wewe bado ni kusweat vile umeng'ang'ana na ugali. Haleluya. Ipungieni mkono. Bwana asifiwe. Na unajua kufunga ni kujitolea na ni kuumia. Kuna siku tulienda Eldoret na mke wangu na tulikuwa siku ya 19. I drove all the way to Eldoret. Bwana asifiwe. Na tukaenda mazishi na hatukukula. Pastor anatuangalia anasema, wa pastor wanaingia pale. Pastor, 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 tunaingia pale. Mwambia wewe tuchomoke tu kijaro jaro tu. Ni maji tu kwa wingi. Na unajua kuendesha gari mpaka Eldoret na huna kitu kwa tubo na matunda iko kwa barabara, si kazi rahisi. Na yogurt ile unapata pale Delamere na Gilgil na mahindi ya kuchoma ndio inaletwa kwa mdomo. Ukisimama ndio inaletwa hapa na ile matunda tamtamu. Na saa hiyo ni siku 19. Ni maji tu, naambia mke wako niwekee maji. Bwana asifiwe. Hii kazi inahitaji Mungu na kujitolea sana, hamu ya kufanya kazi nzuri. Semeni hamu. Ambia jirani yako kuwa na hamu ya kufanya kazi nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hamu ya kufanya.
Na unajua wakati wa kufunga hautakagi mambo mengi. Hata appetite ya kuongea hautakagi sana. Unasema tu, sitaki mambo mengi, maswali mengi hapana. Wewe ni umeconnect na mbingu. Unataka kusikia vile mbingu inasema. Amen. Bwana asifiwe. Siku ya 19 na wewe labda uko pale kazini ni kukula unakula nyama. Na mimi naendesha gari Eldoret na nimefunga. Na ninakuombea, labda hiyo ni siku kwanza naombea mahitaji ya kanisa. Kazi yote itajaribiwa. Nimesema kazi yote, kazi yote na itajaribiwa kwa moto. Ili upatiwe hazina na baraka yako siku hiyo ya harusi, kazi yote itajaribiwa. Kwa nini ulifanya? Kama motive ilikuwa baya, Biblia inasema hiyo kazi yote itachomeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapomaliza, even today God wants us to show him love. Anataka tumuonyeshe upendo kwa sababu alitukufia. Yesu alitukufia to redeem us. He still expects the church to show him love. Amen. He wants people to live sincere before him. He wants us to be compassionate and kind toward even others. Anaandaa huyu mke awe mke ambaye ni generous. Jina la Bwana libarikiwe. Mke ambaye ni generous. Sijui kama ushaienda mahali ambapo mke si generous. Hata mume akiwa generous atakanyangiwa tu kuwa generous na mzee na mke, kwa sababu wanawake wanakuwaga na influence. Amen. Nasikia wageni anachukua nyama ya kuku anaweka chini. Na ilikuwa moto. Na wageni wanapewa subira, wanakaakaa. Ulifikiria wanaingia waende. Na mama ameweka kuku hapa na ilikuwa moto. Bado wanaendelea kukaa na style. Na watu ni story tu, hawaendi. Mke ambaye ako na wivu. Na unajua kunyima mtu chakula ya tumbo, it is one of the highest degree of foolishness. Kunyima mtu chakula, at the end of the day si utaenda choo. Chakula iwe ni kuku, iwe ni nini, iwe ni nini, unyime mtu chakula ya tumbo. Kuna wanawake ambao they are very scarce, they are very mean. Sijui kama wako hapa, lakini hapa nafikiri ni kwa nyumba zao, lakini nimeona they are generous. Lakini pia ni vizuri kuwa generous kwa mzee. Nisikuja kwako unichijie kuku na mzee for the last 3 years hajapata. Ama watoto bado wanaangalia. Unachokoza watoto wanaangalia kwa mlango vile pastor anakula, kwa sababu hauwapei. Jina la Bwana libarikiwe. So huyu mzee ambaye anaitwa Yesu ana expect church kuwa generous. Can you say generous? Yeye amekuwa generous so much na maisha yake. Ametoa uhai, ametoa maisha, ametoa chochote damu yake kwa sababu ya kanisa. Na pia ana expect kanisa liwe generous. Yeah, amen. And devoted and zealous to do all good things, all good works. Hallelujah. So kanisa ambalo ni mean litakosa kuqualify kuolewa. Bwana asifiwe. Mke ambaye ni mean, very mean, ambaye ako na wivu, ambaye anaweka vitu hata wageni wakija, badala ya wapewe chai na mkate, wanapewa chai tupu, na kulikuwa na mkate. Na unajua chai tupu huchoma mdomo.
Mimi usinipe chai tupu, nipe kitu. Hata nikitembea kwako. Tupu huchoma. Is it true? Nipe kitu inaitwa kifuniko. Hallelujah. Hallelujah. Am I communicating? God expect a generous wife. Can you say generous wife? Mke ambaye ni generous. Mke ambaye hasukumwi kutoa, hasukumwi kupeana. Ati lazima uibie wimbo wa sadaka na tithe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ambalo liko na hamu ya kufanya kazi nzuri. That's the church Jesus is coming for. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hope and expectation. Kanisa linafaa kuwa na hope na expectation kwa sababu ya supper ya marriage. This wedding will eventually come. It must come. Whether we like it or not. Harusi itafika tu. Lakini kuna watu watakuwa na nguo zao ziko na madoadoa. Hawata qualify. Walijichanganya. Lakini tumepewa neema kubwa kupitia Titus. Anasema alilinua kanisa na damu yake. Alitakase. Amen. Na pia wakuwe na hamu ya kufanya kazi iliyo njema. That's what we are called to do. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So what do we expect? We are expecting wedding. Tunatarajia harusi. Na lazima tukae tukitarajia harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutarajie nini? Tukae kama watu wanataka kuolewa. Tukae kama mtu ameulizwa. Tukae, si kukaa hivyo de. Hapana, tusafishe mioyo yetu na roho zetu na hata miili, tukue wasafi. Tukue watu ambao wanaweza kuwa admired. Amen. Watu ambao wanaweza kuwa, msichana akiulizwa na kijana, pia hata sisi tulikuweko. Ulikuwa unajitayarisha ukienda kukutana. Nilikuwa najitayarisha nikienda kukutana na yeye huyu. Singeenda tu na t-shirt imeandikwa Simba Cement. Na unajua nilikuwa nafanya mjengo. Amen. Lazima ningeoga vizuri. Si ndio? Hata kasweta ufae kazuri, at least aone kweli hata mimi siolewi na garagaria. Amen. Na yeye labda alikuwa anajifunga vizuri, alikuwa anajifunga kitambaa vizuri. Naenda kukutana na the man who was very handsome and very smart by then. I was kama nilikuwa smart kuliko leo. Amen. Hata nilikuwa na macho nne. Ni vile macho ilipona. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah. Na aliona kijana mzuri, that's why akakubali kuolewa na yeye. I was smart, nilikuwa napiga pasi vizuri mpaka hii kitu ni kama inaweza kata nzi. Ilikuwa very sharp. I was smart. Na nilikuwa zealous. Sijui ni nini ilimvutia kwa sababu I was zealous to serve God. Kuhubiri hii Kenya nilitembea yote. Eldoret, Kitale, name it. Kuhubiri, anasikia niko Murang'a, niko wapi? Niko Nakuru, anasema, God, huyu ndio mzee nataka. I need this man. Tukiwa na yeye hatutalala njaa. Mtu ako na bidii na hajailala njaa 25 years. Muulize. Nimemwangalia. Si mnipigie makofi bwana. Semeni bidii. Mungu anataka watu wako na bidii kanisa. Si kukaa tu. Tafuta kitu ya kufanya kanisani. Kanisani kuna kazi mingi. Kuna a lot of gaps in the church. Amen. Yesu atakuja kwa mtu wako na mke yako na bidii. Si kuja tu kanisa na kuombewa na kwenda nyumbani. Look for something to do. Ambia jirani yako, look for something to do.
Kuna a lot of diversity gifts in this church. A lot of diverse gifts, many, many talents. Hata you can create your own, even to decorate the church or do anything. Can I hear amen? Kanisa liko na pengo mingi, a lot of gaps. Mungu anatafuta watu walio na hamu ya kufanya kazi. Semeni hamu. Ukiwa na hamu ya chakula, si unaenda kununua? Kama mke akiwa expectant, anakuwaga na hamu, cravings. Mara anataka soda baridi, mara anataka maram. Haleluya. Mara ugali, mara unaweza itishwa yogurt saa 8 ya usiku na hakuna kwa fridge. Mara gumu. Vitu cravings, eh? Si wamama mnaelewa vile nasema na wazee. Vijana hawawezi elewa. Sasa Apostle Paul akiongea na Titus anasema zeal, crave, hamu ya kufanya kazi nzuri. Si tukuwe na hamu ya kufanya kazi nzuri. Si tukuwe na hamu ya kufanya kazi nzuri. Na si lazima pastor akuangalie. Si lazima pastor ajue. Bwana asifiwe. Na kama kuna ombi moja naomba kwa kanisa, ni Mungu achipue watu watakaofanya kazi bila kusukumwa, watakaotoa bila kusukumwa. Amen. Tumpe Bwana sadaka ya makofi kwa jina la Yesu. Watu ambao wataleta fungu zao za 10 hata katikati ya wiki, hata bila kuombewa, unapata tu baraka automatically. Kwa pay bill, hata kwa sadaka. I'm looking forward that one day nitapata 1 million kwa hii chondo, hata bila pastor kujua. Nani angetaka kuwa one of them? One of the millionaires ambao ungetamani kuwa, inua mkono. Ambao ungetaka kuleta 1 million. Tithe ya 1 million si ni 10 million. Si inaweza? Lakini siuanze na hiyo kidogo. Amen. Kwa sababu usipoaminika na kidogo, hata mingi ukipewa hautakuwa mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na hamu ya kufanya kazi nzuri. Amen. Tafuta kitu ya kufanya. Tafuta kitu. Tafuta kitu, tafuta kitu. Ambia jirani yako tafuta kitu. Huyu mzee anataka mtu wako na bidii. Mke aliye na bidii. Amen. Kama sisi wazee hatupendagi mtu very idle. Na mtu anakupeaga chai kama kikombe imeangalia na nyuma, hiyo utakunywa. Haleluya. Ni vizuri upeane na roho mzuri na ukuwe active. Amen. Kama chapati, si lazima upeane chapati ikiwa mzima, kata kata. Amen. Angalau asichukue yote. Achukue kapisi. Hiyo inaonyesha dignity na excellence. Na kufundisha maneno nikija kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu walio na hamu ya kufanya kazi nzuri na kufanya pia kwa utaratibu na uaminifu. Si usimame nikuombee. Masaa yangu imeisha, hata mvua imenyesha, ni kuonyesha Mungu amepiga muhuri hiyo maneno. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ukisikia mvua ikinyesha, Bwana amepiga muhuri hiyo maneno. Semeni kazi nzuri. Semeni kuwa na bidii kwa kufanya kazi nzuri. Amen. Inua mkono wako ujiombee. Huyu mzee anataka mtu aliye na bidii, kuwa na bidii, kuwa na hamu, kuwa na hamu. Ya, tafuta kitu ya kufanya, usikuwe idle, usikuwe lazy katika nyumba ya Mungu. Huyu mzee ambaye anaitwa anatamani kukutana na watu na kuoa mtu ambaye ako na zeal, ako na bidii, ako na hamu ya kufanya kazi nzuri. Huyu ndio mke Yesu anakuja kuoa. Mtu tu si kuangaliwa, anaangaliwa. Hata bila kuangaliwa anaweza jitolea asimamishe kazi ya Mungu.